Serikali ya kaunti ya Nakuru imelaumiwa kwa kutekeleza mradi muhimu wa soko la kisasa la samaki katika eneo la Karai, Naivasha, iliyoanzishwa na serikali ya awali. Licha ya kuanzishwa kwa mradi huu uliotarajiwa kutumia mamilioni ya 350, soko hilo limebaki kuwa hewa pasi na shughuli yoyote baada ya shilingi milioni 107 kutumika. Je, ni nini kimekwamisha mradi huu? Mwanahabari wetu George Kieru anaarifu.
Soko hili la samaki kwenye barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nakuru lilitarajiwa kuleta mabadiliko kwa wakazi wa eneo hili kwa kuwapa wachuuzi mazingira bora ya kufanya biashara. Lakini miaka 4 baadaye mradi huo umetelekezwa.
Hii soko tulikuwa tukitarajia tutaenda huko ndani, sasa tumeambia tukae huku kwa barabara, hatuoni kitu hapa kwa barabara.
Tulikuwa tumejiunga wamama wengi ili tuweze kukuja kutafutia watoto juu tulikuwa tumeahidiwa tutakuja tutamaliziwa soko ndio tukuja tufanye kazi.
Soko hili lililojengwa kwa ushirikiano baina ya serikali ya kaunti, Baraza la Afrika Mashariki la Nafaka na wakfu wa Rockefeller lilitarajiwa kuwa la kisasa kwa kutumia teknolojia ya sola kusambaza umeme. Kulingana na serikali ya kaunti, soko hili ambalo lilianzishwa mwaka 2021 limekamilika kwa asilimia 70. Hata hivyo, wanataka kubadilisha soko hili kuwa soko la mboga kinyume na ilivyopangiwa.
The first thing they raised the local community there is that they were never consulted when this market was being constructed, and therefore they indicated that their priority would be a vegetable market because what they produce there are vegetables and not fish.
Kaunti inasema kuwa mradi huo uliopania kugharimu shilingi milioni 350 tayari imetumia shilingi milioni 107. Milioni 89 imetumika kujenga soko lenyewe, milioni 9 ikichimba maji, nayo milioni nyingine 9 ikijenga ua. Ziwa la Naivasha linajivunia samaki wa aina nyingi, kiwemo tilapia ambayo ni kitoweo kinachovutia wengi. Hata hivyo, ukosefu wa soko maalum umewalazimu wachuuzi kuingia barabarani kujitafutia riziki licha ya serikali kupiga marufuku hatua hiyo kutokana na athari za kiafya.
Soko ya Karai vile Lee Kinyanjui alienda, hatuna mwenye anatupea information ya huko.
Maswali yanazidi kuibuka. Je, mradi huu utapata suluhisho au utaendelea kuwa mfano mwingine wa rasilimali za umma kupotea bila kufaidi walipa kodi? George Kieru, NTV, kaunti ya Nakuru.